Hapo ni nani? Jenifa. Jenifa ni nani?
Jenifa ni mtoto.
Huyo hapa. Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa nne.
Ni wanne. Mtoto wako amempa kansa ya kichwa. Unapoomba tunaona kichwa kinaoza na wadudu wanakula na ni wachawi. Kuna watu watatu. Mtoto wako huyu mbona jicho hamna? Umempeleka hospitali?
Ndio, alifanyiwa operation kipindi nimeona jicho lilizidi kubadilika alipokuwa na miezi 3, nikaona jicho linaanza kubadilika, linakuwa lekundu, mara linabadilika linakuwa linatoa machozi. Kwa kweli hatukusita, tukaenda kwa waganga wa kienyeji kwanza. Tulipofika kwa waganga wa kienyeji wakasema kwamba mtoto wenu amelogwa, jirani zenu hapo ndo wamewatendea mambo machafu, mara inabidi mumnunulie vitu.
Achana na waganga. Najua ulichokifanya. Hospitali wanasemaje?
Hospitali ilipofika wakampima wakasema kwamba ana kansa ya jicho, inabidi atolewe jicho. Nilikuwa mimi ni mkazi wa Mwanza, kwa hiyo nimetoka Mwanza.
Wamemtoa, walimfanyia operation.
Walimfanyia operation wakamuoa jicho. Walipomuoa jicho,
Lakini haijatoka kansa, tunaona inaenda kichwani.
Walivyomtoa jicho wakaambia kwamba mtoto tumepima kwenye vipimo, kansa inaendelea kupanda juu, imefika kwenye mshipa wa fahamu. Kwa hiyo inabidi uende Dar es Salaam Muhimbili akafanyiwa mionzi. Hapo unapomuona ameshamaliza kila kitu mionzi, Lakini bado linaendelea.
Wameshaanza kufanyiwa mionzi, lakini bado linaendelea. Hii ni kansa imeshaingia kwenye kichwa, kwa sababu ninapomwangalia naona kichwa chake kinaliwa na wadudu, na ni watu wanawaingiza wale wadudu. Na unajua kitu walichomwekea ni kitu cha ajabu sana, nyama ya binadamu wameweka kichwani, inavyooza inatengeneza wale wadudu, ndio wanaingia kwenye eneo la kichwa, wanasambaa, wanaanza kula, na ndio wanaozesha kichwa. Binadamu tumefika mahali pabaya, na inatakiwa tufike mahali tuoneane huruma.
Amina.
Mtoto huyu ni malaika.
Yes.
Na mimi pia ni
Mungu atashindwaje? Cheki, mtoto huyu ni wa kike, ameshapoteza jicho moja na kansa imeenea. Si wanakuambia inaenda sasa kichwani, umetoa jicho bado inatembea.
Bado iko kwenye mshipa wa fahamu sasa.
Sasa unapotoa sadaka hapa naona vitu vya ajabu. Ndio na trace. Tusimame, simama mahali.
Yes.
Kama Yesu ametupa uwezo, lazima tuwatungue.
Ndio. Amina.
Hebu sema amen popote.
Amen.
Wameshamtoa mtoto kafara.
Yes.
Tena anaoza anatembea. Mtoto mdogo miaka mingapi?
Na mwaka mmoja ni miezi 7 sasa.
Tena hii ni hatari sana. Hebu nyosha mikono yako juu, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, ufanyaye maajabu, ufanyaye miujiza, ufanyaye mambo makubwa, hakuna jambo La kukushinda wewe.
Ufanyaye maajabu, ufanyaye miujiza, ufanyaye mambo makubwa, hakuna jambo lililo gumu, la kukushinda wewe. Wewe ni Mungu wa kweli, Alfa na Omega, Mungu wa kwanza na wa mwisho, Ufalme wako hauna mwisho, Nguvu zako hazina kikomo, Hata sasa unafanya mambo ya ajabu.
Wewe ni Mungu wa kweli, Alfa na Omega, Mungu wa kwanza na wa mwisho. Ufalme wako hauna mwisho. Nguvu zako hazina kikomo.
Uchawi, uganga na ushirikina hauna uwezo tena kwa jina la Yesu. Tayari naona kichwa chake kimeanza kinarudishwa, kinaanza kurudishwa.
Yes.
Naona malaika anatumwa kuelekea Mwanza.
Yes.
Malaika wametumwa kwa kasi sana kumfuata huyu mtu aliyefanya hiki kitendo.
Yes.
Na huyu mtoto sasa hivi kansa inapotea. Na kuamuru sasa. Na kuamuru kutoka ndani ya mwili wake.
Yes.
Mulianza kumtesa toka tumboni.
Yes.
Ndani ya mwili umeweka vitu vyenu.
Yes.
Nyoka si nyoka, anatembea. Moto si moto, unatembea.
Yes.
Toka!
Yes.
Nyosha mikono, sema leo. Sema leo nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema leo. Sema leo. Waliochukua kichwa chako, wanaozesha kichwa chako, wadudu wa kichawi, nyama za watu zinaharibiwa, kansa ya kichawi inateketea Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.